Pengine swali langu nilibadilishe kidogo kwamba Kenya Kwanza imepoteza umaarufu kutokana na kuchaguliwa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila. Ni kweli hili?
Kiasi fulani, kiasi fulani, si kusema ati percentage kubwa. Kwa kisia kwangu ni kama 3-4%. Lakini pia kuchaguliwa kwa Gachagua kama naibu wa William Ruto kumleta shida kiasi fulani, na ni kitu usiposema wewe utakuwa husemi ukweli.
Na kuna wale wanahisi kwamba
Lakini watu wengi sisi hutaka kunyamaza kwa sababu hutaki iwe ni wewe ulitoka na maneno, but it is there out there. Ukisoma katika mitandao utaona.
kuna wale wanasema kwamba bifu yako na Gachagua ni kwa sababu wewe pia ulikuwa unataka kuwa mgombea mwenza na hukuchaguliwa.
Mimi sikuwa nataka, nimekwambia Salim, uvumi, mambo ya kusikiza uvumi wa kisiasa huwa mimi sina haja nayo. Nilikuwa sina haja, si kusema nagombea. Ukiona siku Mheshimiwa William Ruto alitaja Gachagua, mimi sikuwa mmoja wa wale waligombea na wala hakuniuliza. Siku tumezungumza naye maneno ya deputy, ambia you would make a good one. Na mimi nikamwambia sure, yes, lakini sikufuatizia. Mimi ni mtu naelewa siasa zangu, naelewa wapi nataka kwenda, lakini kusema ukweli semi.
Kwa hiyo kwa mahesabu yako na kama kiongozi wa muda mrefu, mtu mwenye uzoefu mkubwa katika siasa za Mlima Kenya, unahisi kwamba kama hali itaendelea hivi unavyoitaja, kwanza Kenya Kwanza inaweza ikapoteza asilimia hadi ngapi mlimani?
Huenda inawezekana. Unajua, ukipata 49 of the percentage ambayo imewekwa tayari round 1 imepita. Mimi ningependa kufikiria kama mimi ningekuwa kinara wa Kenya Kwanza ama Azimio ama tuseme Wajackoyah, ni kuplan all the way round 1, and if round 2, what happens, who goes to round 2, number 1 au number 2? Pia it is important to tell Kenyans kwamba kuna threat kubwa ya devolution, because wakati unasikia masuti zikitajwa ni kusema gavana awe tuseme kwa mfano ni wa Azimio, MCs wote ni wa Azimio, na unajua chapter 2 article 6 inasema namna ya how distinct governments, serikali za Kenya ni 48.
Ndio, 48 pamoja.
Distinct ni kusema ni tofauti, they are not the same, they are interdependent. Tunaelewana?
Kwa hiyo unahisi kwamba haya mambo ya suti yanaweza ku
Yakichaguliwa tuseme kwa mfano the lineup entirely ni Azimio ama UDA, there is another center of power and command ambaye itakuwa ikishurutisha county kufanya mambo fulani. Kwa mfano, nendeni mpitishe hii, tutafanya kama upande wa mrengo wetu kama Azimio au Kenya Kwanza.
Sawa tu,
Ukikosa kufanya na wewe ni governor, itakuwaje na wewe kinara wa chama chako?
Tuna muda mchache sana, pengine
You understand the danger I'm talking about here? Na ni muhimu wa Kenya kufikiria.
nakupata barabara. Sasa pengine tukiacha kidogo kando hayo ya siasa za mlimani, tuje katika siasa za kitaifa.
Naam.
IEBC imetoa ripoti kamili ya ule ukaguzi wa sajili ya wapiga kura, na umesikia idadi ya wapiga kura sasa ni zaidi ya milioni 22.1. Pamoja na hayo, hadi kufikia sasa kama mgombea kwanza ugavana na vile vile lakini
Big question. Big question, Salim. Big question. Wamesema wameondoa watu walikuwa transferred. What evidence do they have? Who transferred them? Nani alitransfer watu in the beginning? What game is it they're playing? You understand? They need to come out clear and say, for example, watu waliondolewa kutolewa kwa stesheni zao wakapelekwa stesheni zingine. What may have caused that?
Tulizungumza juzi na hapa na CEO wa IEBC Bwana Marjan akaahidi kwamba kuna
You understand? Ya uchunguzi.
announcement iliyofanywa leo ni kutokana na ukaguzi wa sajili.
Pili, there are certain things zilikuwa zifanyike within certain times kama team kit, inspection of kit na kufanya sijui mahali ofisi zilikuwa godowns na nini. All those things were not announced. And this same commission,
Kwa hiyo unachosema maanake umeruka swali langu, nilikuwa nakuuliza hujaridhishwa kabisa na maandalizi ya uchaguzi kufikia sasa.
tusikizane Salim, hii commission, sijaruka, nasema watuambie zaidi, wafafanue zaidi ili tuelewe. These tricks of this commission sisi tunazijua. You believe and understand kuwa 2017, 3 days before election, huyu chairman alisema kulingana na maoni yake Hawana uwezo wa kusema wanaweza fanya uchaguzi that will be seen to be free, fair.
Kwa hiyo unahisi kwamba hayo ndio mazingira kwa sasa?
Unakumbuka? Unakumbuka?
Kwa hiyo unadhani hayo ndio mazingira kwa sasa?
3 days. I want you to answer. 3 days. Unakumbuka sijui? But 3 days later akasema sasa tuko tayari na tuko sawa. Is it the same problems we are facing? Wafafanue kwa Wakenya ili Wakenya wawe wakielewa.
Amekusikia tu.
Kama sasa umenitoa St. George's Primary, umenipeleka Kisauni. How and why?
Hayo ni majibu bila shaka ambayo tutakuwa tunafuatilia na bila shaka wanakusikia, manake Chebukati huwa anaangalia kipindi hiki.
Naam.
Na mwisho kabisa, pengine siasa za fujo za jana Jacaranda, kwa sekunde 30, siasa za fujo.
Very unfortunate. Very unfortunate. This time and age hatufai kuwa na vitu kama hizo. Lakini sisi, watu wa siasa, politicians, not leaders. Leaders don't do those things. Politicians, sisi ndio shida, sio Wakenya. Wakati umechukua basi umejaza vijana na miti ya majembe, ni ya nini miti ya majembe? Wale walijeruhiwa na mawe na silaha, unabeba za nini?
Unaamini kinara wa ODM alihusika, kinara wa manake William Ruto amemtuhumu.
Mimi sijasema hivyo, siwezi kusema ni Raila kwa sababu sijui. Sometimes sasa sisi wenyewe watu ya siasa unaweza enda ukafanya mambo ya aina hiyo ili upate sympathy.
Sympathy. Kwa
So I cannot say for sure inaweza kuwa mimi sijasema, unajua, I'm only telling you options.
unachosema ni kwamba Ruto alifanya hivyo ili kupata sympathy.
I have no proof to say it is William Ruto. Neither do I have proof, but it is unnecessary.
Asante.
Haifai kufanyika katika Kenya ya leo.
Muda wetu umekwisha Kabogo.
Mbona usimwache mwenzako waombe kura kwa amani, kwa sera, tuuze sera and we shake hands like it happens dunia yote.
Asante.
Lakini ndani yetu sisi wenyewe ndio shida.
Kabogo.